أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمة ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمة ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim, Sheikh Ali Badawi. Sasa tutaendeleza na maudhui yetu ya haji. Inshallah Sheikh Zaid Bashir ataendeleza ambayo tulifanya kabla wiki mbili iliyopita, na leo inshallah, na wale ambao watakwenda haji wafuatilie vizuri, na pia tutatuma hizi mawaidha katika YouTube. Kwa wale ambao wanapata WhatsApp, hizi zinakuja kwa njia ya link, ataiona kwenye link ya WhatsApp. Yule ambaye hapati anaweza kutupia namba yake ya simu, tutamuingiza katika group inshallah. Jazakumullah khair. Tafadhal Sheikh Zaid Bashir.
Kama last week nilikwambia vile vitabu nne vya
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فaz فوزا عظيما. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na maudhui yetu ya haji.
Tuliyoianza katika darsa iliyopita.
Mula sa masyang paniniwala namin dito. At pagkatapos ng paniniwala ng
Leo hii tunahesabu kuwa ni sehemu ya pili ya ile ya kwanza ambayo tuliianza katika wiki iliyopita.
lahat ng na lahat ng ito
Tulisema katika darsa iliyopita, Mwenyezi Mungu anasema kwa kumwambia Nabiyullahi Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu hija.
katulad ng Mali, Noah, Jacob, at ang huli ay lahat ito.
Tukaeleza vile ambavyo Nabiyullahi Ibrahim alipopanda juu ya jabali akanadi.
So gumawa kaya sa Islam, pag sinasamba natin ang nag-iisang Diyos lamang at sinasamba ang mga propeta.
Leo hii kwa yule ambaye ana nia kufanya hija au ambaye insha Allah siku za mbele atafanya hija,
Sapagkat sunod niya ito. So, patutunayan
basi itampasa aisikilize vizuri maudhui yetu ya leo.
sapagkat kung anong sinasabi
Kila ambaye atakuwa ana nia kufanya hija, basi ni muhimu sana kuisikiza darsa yetu ya leo, bali utakapoipata tasjili ya darsa yetu ya leo, ikiwa wamjua ndugu yako yoyote, sahibi yako yoyote yuenda haji ambaye inazungumza lugha ya Kiswahili,
pangalawa, Fa'buduhu, sambahin siya.
basi ni uzuri kuisambaza darsa ya leo.
Yun ang sinabi ng
Kwanza kabisa,
sinabi kanina, ay kanyang paniniwala sa lahat ng
unaposema haji,
ano yung paniniwala na tinatawag na
nini maana ya hija?
kaya tayo nang namatay, ibabalik tayo.
Maulama wanatuambia katika lugha ya Kiarabu hija ina maana ya kukusudia.
Ibabalik tayo para sa atin,
Kiarabu alhaj huwa alqasd, ni kukusudia jambo.
kaya tayo kaya lang sa kanila
Ama katika kisheria ni jina ambalo hutumika kumaanisha matendo maalum
ng buhay, pagbigay sa iyo ng mataas na
yanayofanyika katika wakati maalum, sehemu maalum na kwa ajili ya watu maalum. Hija ni nguzo ya tano katika nguzo ya Kiislamu. Narudia,
natin
kisheria
na mangyayari sa
ni jina ambalo hutumika kumaanisha matendo maalum,
dito na tayo ay nakahanda sa
matendo ambayo yanaanza na nia. Ukiwa miqat,
ng tao
unafanya tawaf,
sarili ito ay sa
unafanya sa'i, unakwenda sehemu maalum kama Mina, unakuwa sehemu maalum kama Arafa, unarusha mawe.
Sa Islam, tayo. Sa
Hizi zote ni sehemu maalumu unazikusudia wewe wakati wa kwenda hija.
kaya lang pagkulang
Nia yako inakuwa unakwenda sehemu maalumu, wakati maalum,
ay nakakailangan sa
kwa ajili ya watu maalum.
Ang pangyayari sa kanyang
Asiyekuwa Muislamu hata akafanya hizi ibada ambazo tutazizungumza haimpasi na hapati chochote.
ito ay
Watu maalum ni watu ambao kwanza ni Waislamu.
sa Allah. Kailangan
Asiyekuwa Muislamu haruhusiwi kwenda hija, haruhusiwi kuwekwa katika sehemu ambazo ibada ya hija inatekelezwa.
isang video na
Katika siku maalum.
mga regulasyon
Haji huwezi kuifanya siku yoyote,
sa araw ng ito. Ito
ina miezi yake mitukufu ambayo ni mwezi wa Dhulhijja, na pia ni siku maalum.
sa pagtuloy tao, dapat hindi tayo ay mandaling tayo sa kanya.
Ukija katika neno la umra, mara nyingi utamsikia Muislamu asema mimi nenda umra.
Alhamdulillah Rabbil Alamin.
Kilugha ya Kiarabu unaposema umra maana yake ni ziara.
Wa ala alihi wa sahbihi
Ama kisheria, hapa tukisema kisheria ni kisheria ya kidini, ni kufanya ziara katika nyumba kongwe, yani nyumba ya zamani kabisa
Oras sa ating pamahagi sa Juma
kwa ibada. Nyumba hiyo ni Al-Kaaba,
ating subuhin na tinatawag na dati tayo magiging tao.
kwa lengo mahsus. Unakwenda katika Al-Kaaba, unatufu,
Sa mundo, temporary lamang.
Kwenyewe sio tu kuzunguka, la, unazunguka idadi fulani.
Lalong-lamang ng ng tumanda
Huwezi kwenda umra ukasema mimi natufu leo, mimi najisikia leo mimi nitatufu, nitazunguka mara 10.
pagtawag ng
La, ni kama vile swala, salatu subhi au salatu alfajri ni rakaa ngapi?
at dito ngayon kailangan
Huwezi kusema leo bwana najisikia mimi nitaka kuswali leo nitaziswali 6.
ay bakit tayo
Salatu dhuhri ni 4. Huwezi kusema leo najisikia nachoka, wacha mimi leo swali dhuhri 2 au 1, au sivyo.
sa tinatawag na lumikha sa atin.
Maghrib na Isha
Dahil wala ibang ang lahat ng kadahilanan
vivyo hivyo. Unapokuwa wasema sasa natufu kwa ajili ya ibada ya umra au ya haji, huwa kutufu ni mara 7.
na ang tinatawag na Rabbul Alamin, ang Panginoon ng buong sandaigdigan, ang tinatawag
Kisheria umra ni kufanya ziara katika nyumba kongwe, yani ni nyumba ya zamani kwa ibada.
at ay
Nyumba hiyo ni Alkaaba, kwa lengo mahsus,
ito ang sagot. Khalaqtul jinna wal insa illa.
kwa kujumuisha katika ziara hii ihram, nazungumza umra, tawaf, kutufu mara 7, asai kwenda baina Safa wal Marwa mara 7.
Ang kahulugan ng lingwahe sa at walang ibang dahilan
Ukimaliza kunyoa au kupunguza nywele.
at ang mga nilikha niya,
Nguzo za umra ni 3,
ibig sabihin ang mga
ni kuhirimia, tutaeleza mbele maana ya kuhirimia, kufanya tawaf, kufanya sa'i.
impyerno ang ganitong kasandukan ang tao at ang
Unaposema kuhirimia,
hindi
kuna wajibati za umra.
so sila
Kuhirimia katika miqat,
ang kailangan sumamba sa anumang dahilan.
ukiipita miqat halafu ukatia nia, huwezi tena, lazima urudi katika miqat.
Sinumba lamang ang pagsamba
Unatia nia, unavaa ihram, halafu sasa unaanza safari ya kwenda Maka.
ito ng ating mga
Nakumbuka katika safari moja ya haji tulikuwa pale miqat,
ang natin sa atin. At sa Islam,
watu wakaoga wakavaa, tukatoka.
pagsamba
Nikakumbuka kuwa watu hawajatia nia, nikamwambia driver arudi, akarudi tena.
Panginoon. At hindi natin na ganun sa mga
Tulikuwa hatujafika mbali, tukarudi miqat, tukawafundisha watu jinsi ya kutia nia.
Christian o hindi lang sa Pilipinas, ang unang-unang ang tinatawag na batas
Ukishamaliza umra, yani kufanya tawaf na sa'i, unanyoa au kupunguza.
ng Diyos. Ito ay kinukumpirma ng Islam sapagkat
Tunakuja sasa katika maudhui yetu ya haji,
ang nag-iisa ang tunay na Kaya tignan natin,
na kuomba ndugu yangu kwa hisani yako uniazime masikio,
ang maraming mga
hususan yule ambaye ana nia ya kwenda haji au yule ambaye ashafanya haji lakini pengine atakuwa amefanya makosa fulani.
Biblia na nilarawan hindi matinong bagay.
Aina za hija ni 3.
Yung tinatawag na pagsamba ng Diyos.
Aina za hija ni ngapi? Ni 3.
Sinabi kasi
Hivyo inampasa huyu ambaye ana nia ya kwenda haji,
kailangan mo
toka anapokuwa sasa yuondoka yuwakaribia miqat, awe ashatia nia, mimi nitafanya haji aina gani?
mga tao magtanong, imbestiga, sino ba ang Diyos ko?
Aina ya kwanza ni al-ifrad.
Totoo ba ang itinuro ng mga magulang ko? Sa Islam, malaman mo kapag
Al-ifrad ni kutia nia ya kufanya hija peke yake.
tamang kaisipan. Ang mga bata sa Islam ay walang sila ay walang
Ni maana ifrad? Unatia nia wewe ya kufanya haji peke yake bila ya umra.
hindi tamang kasalanan.
Hii ukimaliza huchinji.
Sa tamang edad at tamang kaisipan,
Aina ya pili inaitwa al-qiran.
ang tinatawag na paniniwala sa
Unatia nia ya kufanya hija na umra pamoja,
Ang Islam ay nagbibigay sa atin ng linaw.
unafanya yale yale mambo ambayo unayafanya katika ifrad. Tofauti yao ni nia tu. Alqiran ni kutia nia ya kufanya hija na umra pamoja.
Yung tinatawag na al-asma wa sifat o yung tinatawag na magagandang
Nia inakuwa moja, uko miqat, unatia nia mimi nitafanya haji na umra pamoja.
sa Islam, ito
Hii ukimaliza unachinja.
niya upang lalo natin makilala. Halimbawa, kapag creation,
Aina ya tatu ni atamattu.
Ni kuhurimia kufanya hija na umra, lakini kila mmoja peke yake.
Nagmana pangako. Kaya sambahin ang Tayo ay hindi Diyos, hindi rin tayo anak ng Diyos, bagkus tayo ay nilikha ng Diyos. Kung tutusin, ang sinasabi ay ng Diyos si Jesus na dati tayo pinapaniwalaan bilang Panginoon at
Tumeshatoka sasa, tumefika miqat. Tumefika wapi? Miqat.
Kung Diyos, tinuro sa atin na si Jesus ay anak ng ating tagapaglikha. Subalit, ating narinig ang Madalang Islam na ay anak ng isang
Miqat hizi ni borders ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuwekea.
ako ay nagulat sapagkat dito pala lalabas ang pagkilala sa nilikha at pagkilala sa Diyos.
Mipaka hii
Kaya ilan pa sa magagandang tawag na Allah ng Diyos,
nitataka kukusomea ndugu yangu na kuomba kwa hisani yako.
nakapagpala, nakapagin, maawain,
Haya mambo ambayo tunayozungumza ni ibada, ni nguzo, ni wajibat.
kung siguro kasama na rin siguro ang mahal na si Propeta Muhammad sallallahu upang lalo natin maintindihan. At mayroong chapter sa Holy Quran doon na sinabi mismo ng Diyos,
Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie.
Allahu ahad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Ang ginagamit sa mga nauna mong
Unapomtaja sahaba,
sabi ng Diyos, siya ang Allah ang nag-iisang
ikiwa babake yule sahaba si Muislamu, unasema radhiyallahu anhu.
Ito siya ay banal.
Unasema nini? Radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye peke yake yule sahaba.
Natin sa siya
Lakini anapokuwa yule sahaba yeye na babake ni Waislamu, na sasa wamtaja hapa, nazungumza Abdullah ibn Abbas,
hindi siya kailanman siya kailanman hihingi ng tulong sa atin.
basi unasema radhiyallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie, yani zimfikie yeye na nani?
Tayo tao, tayo tubig, halaman, gulay,
Na babake. Tumefahamu Abdul Nasir?
ito ay pagkain na para sa atin.
Sasa huyu Ibn Abbas radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye na babake, asema
Nilikha ni Allah, nilikha rin pare-pareho, kumakain ka ng adobo,
Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka miqat kwa ajili ya watu wa Madina kuwa ni Dhulhulaifa,
pinakbet, din pangangailangan na nilikha din ng Allah para sa kanila. Katulad ng bulaklak, at ito ang sinisip ito pare-pareho
watu wa Sham ni Al-Juhfa, watu wa Najd ni Qarn al-Manazil,
at ito lahat ng mga
na watu wa Yemen ni Yalamlam.
kanilang pangangailangan. At karugtong nito, sabi niya, siya ay
Sisi watu wa Najd mara nyingi tukenda ile sehemu ya miqat
at hindi rin ipinapanganak. Ang sa kanya
inaitwa Qarn al-Manazil.
ang pagkilala sa Diyos ay kakaiba.
Tumefahamikiana? Sisi watu wa Riyadh mara nyingi ile sehemu ya miqat inaitwaje?
Kataasan. Katangian ng ay hindi po pwedeng maging sa kanya.
Qarn al-Manazil.
Katulad ng mana at ipamana. Ang tao o hayop o mga halaman ay nanganganak dahil nagtatrabaho upang manatili ang lahi.
Dhulhulaifa au wengine wanaita Abar Ali ni ya Madina.
Ang panganganak, siguro
Na kwa nini iliitwa Abar Ali?
yan ang binibili.
Ukenda utasikia watu wakwambia miqati kwa Abar Ali.
At ay isang liwanag na halimbawa na natin na
Hapa nataka wewe uwe proud, ujifakhir kuwa wewe ni Mwafrika.
ay na nagkaroon ng tikling, siya ay maliwanag sa kanyang anak, kaya ito ay aalagaan niya.
Kul alhamdulillah. Muadhin wa Mtume alikuwa ni Mwafrika, au sivyo shekhe?
Subalit pag lumaki ang anak naman ay siya ay suporta, ay
Bilal alikuwa nani? Aiwa. Masahaba walipokuwa wateswa, Mtume aliwaamrisha hijra ya kwanza kwenda wapi?
ipadala tayo sa ating
Walikwenda Ethiopia, au sivyo?
dahil sa ating tumanda na, inaasa na rin sila sa ating tulong.
Walikwenda Al-Habasha.
Kaya naman tayo mga anak ay nagtatrabaho, hindi lang para sa ating pangangailangan,
Yule Mwafrika yule Mwafrika shekhe.
sa ating mga magulang, tayong mga anak ay
Wajua mtukufu wa mtu Mwafrika ni kitu gani shekhe?
patuloy ang ating lahi. So hindi ito
Waislamu wanateswa, Rasulullah Alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, anaamrisha hijra ya kwanza watu waende Afrika.
Isang malaking awa dahil sabi ng Allah sa banal na Quran,
Upo Habib? Katika miqati za Madina sehemu fulani inaitwa Abar Ali,
ama or siya ay
visima vya Ali. Man huwa Ali?
sabi niya,
Huyu alikuwa ni mfalme wa Sudan,
khalaqahu min turabin.
alikuwa ni mfalme katika sehemu fulani ya Afrika.
Sa harapan ng Allah si Adam ay pareho.
Upo Alhabib? Akatoka akafanya haja akaenda Madina, hakuna maji, tabu.
Nang kanyang nanay walang tatay at Elizabeth
Akaamrisha kuchimbwa visima. Aliamrisha ni mfalme wa Afrika. Nisikize vizuri Alhabib,
niya at naligo, isang malaking mana
you need to be proud of being an African.
ay ng Allah.
Kuwa na fakhri shekhe.
Ganito rin ang ginawa
Wewe umejichagua kuwa Mwafrika au ni Allah ndio aliyekufanya kuwa Mwafrika?
siya
Kumu Allah
ang may-ari ng propeta si Propeta Yusuf na ipinagawa
akaamrisha kuchimbwa visima, sio kisima.
ang sinasabi,
Hivi visima viko mpaka leo, Abar Ali.
sa paligid. Sabi niya, Inna Allaha Rabbi wa Rabbukum hadha sirat al-mustaqim. Katotohanan ng Allah ang ating Panginoon.
An-Najashi ni Mwafrika ama si Mwafrika? Ndio aliyopokea masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
So, ito ang umpisa na ating titignan na ang Islam ay napakabilis intindihin. Kaya kayo na aming mga taga-subaybay ay tingnan ninyo, tignan niyo, Islam ay maliwanag.
Unapofika miqat,
Nakilala at itinatatanggap at nakikilala natin ang mga Diyos na hindi pala totoo dahil meron palang totoo ng Allah, ang Allah ating
kabla ya kutia nia,
At kayo ay malaya na
unaanza kujisafisha.
ninyo sa sino ng mga Muslim isasagawa
Unaanza nini? Kujisafisha. Unakata kucha miqat, ingawaje unaweza kufanya kutoka nyumbani, lakini kwa yule ambaye ashafika miqat, anakata kucha, ananyoa nywele za kwapa, nywele za sehemu ya siri,
About
au sivyo?
first of all,
Halafu kabla ya kuondoka sasa, ashaoga,
water,
anajitia manukato.
una sa lahat,
Hujitia manukato ama perfume ikiwa ushavaa ihram.
ng isang tao sarili niya na pumasok sa Islam,
Narudia, umeshaoga sawasawa, ndugu yangu, ushakata kucha, ushanyoa nywele za kwapa, ushanyoa nywele sehemu za siri, umeshaoga, unajitia manukato.
Laman ng pag-aaral parurusahan ng Allah
Tumefahamikiana? Halafu ndio unavaa ihram.
o impyerno.
Hutii mafuta mazuri manukato baada ya ushavaa ihram.
Humingi siya ng tinatawag na tsansa na patutunayan niya na ang
Halafu unatia nia sasa, uko miqat.
ay maliligaw at kasama niya sa impyerno sa araw ng paglukso. Subalit, of course, ito ay
Ikiwa ulitia nia ya kufanya haji ya ifrad,
paalala lamang. Para mga bago, ibibigay niya ang mga
utasema labbaik allahumma bilhajj au labbaik hajja au labbaik hajjan,
pero sa Islam, mga ibang kadahilanan na sinasabi
kwa sababu nia wataka kufanya hija peke yake.
hindi na ako iinom, hindi na ako manonood ng marumi o masama, hindi na ako kakain ng baboy.
Ikiwa una nia
Ito, kasama na yung
ya kufanya haji ya qiran,
so wala raw silang
utasema labbaik allahumma bilhaji wal umra, au utasema labbaik allahumma umratan wa hajja.
Uunahin mong ipakita sa sarili, tanggapin ninyo
Qiran tunasema unatia nia ya kufanya hija na umra pamoja.
ay ang Allah lumikha katulad ni Jesus o
Ikiwa una nia ya kufanya haji ya tamattu,
tinatawag na rebento o santo,
unasema kwanza labbaik allahumma al-umra, kwanza unafanya umra, unamaliza, ikifika siku za hija unasema labbaik allahumma hija.
Wala akong ipinagbabawal ninyo at hindi na ang mga
Haji
Ang Islam ay nagtuturo ng pagsunod
Ina nguzo nne.
sa lima
Madam umetia nia kufanya haji, jua ina nguzo nne.
susunod hindi mahirap.
Nguzo ni rukun.
Una ay kailangan mo munang i-confess sa iyong
Ikiwa hukufanya moja katika hizi nguzo za haji, haji imebatilika.
lalo dahil mo, naiintindihan mo
Hii ni rukun, ni nguzo.
katuruan Allah. Kaya nga sabi ng Propeta Muhammad,
Nguzo ya kwanza ya haji ni kuhirimia.
La ilaha illallah,
Kuhirimia ni wewe uweko miqat.
ay ikaw dakhala al-jannah.
Sijui tumefahamikiana ndugu zanguni. Uwe miqat, ufanye yale mambo ambayo sisi tumekwambia, uvae hiramu yako, utie nia sasa ya ile haji ambayo unataka kuifanya,
Lagi. Hindi totoo ang Diyos. Sila ay layaw or lamok na ito.
kama tulivyotangulia kusema.
Allah, siya lang ang susunod na ilagay mo at isama mo rin si Jesus ay isang propeta ng Allah at of course ang kanyang pagkakataon.
Kutufu mara saba, kufanya sa'i, kwenda baina sa'i wal marwa ambayo ni mara saba,
Some people believe
kuhirimia iwe utapitia miqat,
Sinibit namin ito sa
utatia nia ambayo unataka kuifanyia haji,
Islamic Center pero Panginoon
kufanya tawaf, kufanya sa'i
na kung saan
na kusimama Arafa.
pinamimigay namin ng libre. So, nakakatuwa mga Pilipino
Ukiwacha moja katika haya, hukupita miqati wewe, unjiendea tu,
so,
hukusimama Arafa tarehe 9 Dhulhijja, hukufanya tawaf mathalan au kufanya sa'i,
para sa mga ito pinapakita sosyal ng babaeng Pilipina na dati ay
hija yako imebatilika.
katulad ni Virgin Maria.
Hizi ni nguzo ambazo ni nne.
Natin dito ang napakagandang katuruan mga kababaihan.
Halafu kuna wajibat za haji.
Pangalawa, ito naman ang aklat ng pera
Nguzo ikiwa hukutimiza haji imebatilika kabisa, zile tulizosema.
Nakalagay dito ang tinatawag na
Wajibat za haji ambazo tutazitaja ni saba:
Quran katauhan ng role ni
kuhirimia kwenye miqat,
bilang sinugo ng Allah. At
kuendelea kusimama Arafa mpaka jua litakapotua,
sa dunia, Jesus ay
kulala Muzdalifa unapokuwa watoka Arafa
na siya ay CW, hindi Diyos.
umeshakaa tarehe 9, tutaieleza.
Siya ay
Ikishafika karibu na maghrib, watu wanaanza kuondoka Arafa, wanakwenda Muzdalifa, al-Mash'ar al-Haram.
isang babae. Ganun din, mayroong pinahayag
Kulala Mina siku za tashriq, hizi ni wajibat.
na manunulat na
Siku za tashriq
ang kanyang talakayan
ni baada ya siku ya Alhajj, yani tarehe 11, 12 na 13 za Dhulhijja.
sa iba't ibang halimbawa,
Kupiga mawe minara za jamarat,
Jesus ba ay Diyos, Jesus ba ay Allah?
kunyoa au kupunguza, na kunyoa ndio bora.
Ang Biblia totoong salita ng Diyos. Patutunayan ito
Mtume sallallahu alayhi wasallam katika masala ya kunyoa alisema, Mwenyezi Mungu awarehemu wenye kunyoa.
Allah salita ng Diyos
Baadhi ya masahaba wakasema na wenye kupunguza.
Allah.
Mtume akasema Mwenyezi Mungu awarehemu wenye kunyoa.
Sa
Mmoja katika masahaba asema na mwenye kupunguza. Mtume akasema Mwenyezi Mungu awarehemu wenye kunyoa. Mmoja katika masahaba akasema na mwenye kupunguza. Mtume akasema na mwenye kupunguza. Sijui tumefahamikiana. Unaponyoa una daraja tatu zaidi kuliko yule mwenye kupunguza.
tinatawag na Science or scientific explanation. At example, kung paano nabigyan ang baby
Wajibat za haji ni saba.
at hindi isang mula
Unahirimia kutoka miqat, unasimama Arafa mpaka jua litakapotua, kulala Muzdalifa,
solar scientist sila at nakita ng kapitarato.
kulala Mina siku za tashriq, tumesema tarehe 11, 12 na 13, kupiga minara ya jamarat, kunyoa au kupunguza, kufanya tawafu wida, tawafu ya kuaga.
Lalo ang at kung saan ito ay sa
Mwenye kuacha Batilika, bali atapaswa kuchinja mnyama. Mnyama huyu ambaye ni kondoo unamchinja Maka.
So ito, ito ay nagsisimula na dati ang banal na propeta Muhammad sallallahu na sinabi ng Allah
Utakapokuwa ushahirimia,
dito sa Quran, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
uko miqat,
So ay
umeshaoga, umeshajisafisha, umevaa ihram.
sa amin liwanag, isang mabait na leader, na kapatid na kaibigan,
Nafikiria tufahamu nini ihram,
lalo ang mga
au sivyo Sheikh?
Ganun din,
Ni nguo mbili kwa mwanamume, unajifunika sehemu moja ya juu na nyingine unaivaa chini kama nini?
sumasakay
Kama kikoi.
ganun din ang tinatawag na two dimension katauhan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Saudi Arabia, buong Saudi Arabia
Ushatia nia sasa ya kufanya haji au umra, ushaivaa ile ihram.
pinadala sa mga tao. At
Kuna mambo ambayo yanakufanya au umehadhirishwa
ang nag-iisang Diyos.
nayo na hutakiwi kuyafanya wakati upo katika hali ya ihram. Sasa ihram tunayoizungumza sisi ni kuwa ushavaa nguo za ihram.
At ipasok tayo narito sa mundo, ito rin yung kanina topic natin. At ganun din ang kahulugan ng la ilaha illallah,
Kwanza utakapotia nia tu sasa ushaivaa ihram, usisahau kulabi, unasema labbaik allahumma labbaik, au sivyo?
na lupa overall
Labbaik la sharika laka labbaik.
At ang pananaliksik na saan ang katotohanan
Ushaivaa sasa ihram. Na hii najaribu kukueleza ndugu yangu Muislamu, ima una nia ya umra au haji, huruhusiwi kuondoa aina yoyote ya nywele katika mwili kwa kunyoa, kukata au kuzitoa, kunyofoa.
sa inyong ay nasa ay ay So ito natin sa Islamic Center, paano
Kukata kucha hairuhusiwi tena,
motor, engineer,
hata kukata kucha kwa mkono.
ay
Kuvaa kofia, kilemba, kitambaa kwa mwanamume au kustiri kichwa hairuhusiwi.
at ganun din sa kahulugan ng la ilaha illallah na walang ibang Diyos na
Hapa twasema kuyafanya haya mambo kwa kusudiwa hairuhusiwi.
ang tinatawag na
Kustiri uso kwa kuvaa niqab kwa mwanamke au kuvaa glovu kwenye mikono yake, mwanamke haruhusiwi. Kuvaa nguo zilizoshonwa kwa kukusudia, kwa kustiri iwe mwili wote au sehemu ya mwili. Kujitia manukato mwilini kwenye ihram au kwenye nguo. Ushavaa ihram yako huruhusiwi tena kujitia manukato. Ushavaa ihram, sasa tuko katika masala ya hija, huruhusiwi tena kuposa au kufunga ndoa au kumfungia ndoa mtu mwingine. Mathalan, hujaoa, Mungu akakujalia ukaona binti halali au si halali, wakati huu wa ihram hairuhusiwi kuposa. Mathalan, umwambie bwana shekhe, leo hatari huyu hivi anavyoonekana aweza kutokea mwenzangu, hairuhusiwi shekhe kuposa, kufunga ndoa. Au pengine wewe mkadhi, una mtoto wako, mbona mwangalia jamaa, mwambie shekhe, waonaje sasa mimi nikuposee kabisa au tufunge ndoa? Hairuhusiwi, tumekubaliana. Kuwinda au kuua mnyama, kuvaa buti, raba, vitu kama hivi pia hairuhusiwi. Ikiwa aliyehirimia amefanya aliyohadhirishwa kwa kutokujua, hatolazimika kutoa fidia. Tumefahamikiana? Sasa tuko miqat, tumejua mambo ambayo yanatupasa kufanya na mambo ambayo tumehadhirishwa tusifanye. Haji inaanza rasmi tarehe 8 ya Dhulhijja. Inaanza lini? Tarehe 8 ya Dhulhijja. Hii inaitwa Yomu Tarwiya, kwa sababu zamani maji yalikuwa na tabu sana sehemu za Makka, Mina. Maana ya tarwiya hasa ni kuondoa kiu. Sijui tumefahamikiana.
Sasa wenyewe siku za zamani walikuwa wakikusanya maji. Wengine wameeleza mambo mengine, lakini maulama wengi wanasema imeitwa tarwiya kwa sababu wale wenyeji wa Maka walikuwa wakikusanya maji sehemu za zile ambazo hija itafanyika. Imefika yaumu tarwiya hii. Ikiwa wewe uko safarini, umefika miqat, utafanya yale mambo ambayo tumesema ya kuvaa ihram yako. Utajisafisha, utaoga, utajitia manukato, utavaa nguo zako za ihram, ambapo ni mashuka mawili. Mwanamke atavaa nguo yoyote. Hii ni yaumu tarwiya. Utatia nia ya haji kwa kusema labbaika hajjan. Sasa nakuomba uniazime masikio. Ikiwa mmoja atakuwa na wasiwasi kwamba huenda kitu kikamzuia katika kuitekeleza ibada yake, pengine ni mgonjwa au sivyo, au sivyo shekhe, akaona pengine ugonjwa wangu waweza kunizidi, pengine nisiitimize haji, gari imeanza kuleta matatizo fulani, pengine sitofika, au sivyo? Atasema baada ya kutia nia maneno yafuatayo. Na kabla ya kukueleza haya maneno, na kuomba umsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe sasa kwa kumsalia Mtume, Allah amekusalia wewe mara 10. Waionaje shekhe hiyo? Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, bali zimfikie yeye na babake As-Siddiq. Aisha anaitwa As-Siddiqa binti As-Siddiq, mkweli, mtoto wa mkweli. Qulu radhiallahu anhuma. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala Dubaa bint Zubair faqala laha, Mtume aliingia kwa Dubaa binti Zubair akamwambia, faqala laha aradti alhajj, unataka kwenda hija wewe, umeshatia nia kufanya hija wewe? Qalat wallah naam, naapa, ma ajiduni illa waj'a, najisikia naumwa. Sasa ameogopa pengine yale maumivu yatazidi, ikatokea sababu asitimize safari ya hija. Qalat wallah, naapa, naam, na nia kwenda haji, ma ajiduni illa waj'a, najisikia naumwa mimi, najisikia mimi ni mgonjwa. Faqala laha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hujji washtarti waquli, tia nia ya kwenda hija, lakini tia sharti kwa kusema Allahumma mahali haithu habastani. Utasema ikiwa nitazuiwa na kizuizi chochote, sehemu yangu ni pahala popote utakaponizuia. Unamwambia Mwenyezi Mungu, ikiwa itatokea sababu yoyote, basi sehemu yangu ni pale pahala ambapo utanizuia. Ikiwa unamhijia mtu mwingine, na kwanza tunaambiwa haikupasi, haifai kumhijia mtu yoyote ila mwanzo iwe wewe ushahiji kabla. Sijui tufahamikiana.
Tulikuwa na ndugu yetu kwenye basi, katika kuzungumza akaniambia, mimi nina nia kumfanyia mamangu hija. Ana nini? Aiwa. Mara kidogo namsikia zungumza na mamake. Aiwa. Nikamuuliza, shekhe, wewe ushafanya haji? Akaniambia la, sijafanya, lakini mamangu mbora. Akamwambia naam, tunajua mamako mbora, lakini sio katika hija. Hija ni ibada, kwanza unajifanyia wewe, halafu ndio utaruhusiwa kumfanyia kama ni babako ni mamako, tena ikiwa hawana uwezo. Sijui tumefahamikiana. Sasa ikiwa unamhijia mtu mwingine, utasema labbaika hajjan an, halafu utamtaja yule mtu, an abi fulan, an ummi, au sivyo an akhi. Pengine ushafanya hija, ulikuwa na ndugu yako alikuwa tamani kuja hija, hakuwa na uwezo, akafariki. Sio umfanyie ndugu yako ambaye sasa wewe wasema kuwa hana uwezo na bado ni kijana. La, huyo hana uwezo wa kifedha, lakini ana uwezo kwa ni barobaro, au sivyo? Muombee Mwenyezi Mungu kuwa, au sivyo, ampe uwezo wa kuja. Ikiwa una uwezo wa kifedha, mtolee aje. Labbaika hijjan an, halafu utamtaja yule mtu. Ukishatia nia sasa unaanza na talbia. Ushatia nia sasa ya haji au ya umra, lakini leo tutazungumza haji. Inaanza talbia ambayo ni labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mwanamume inua sauti. Ukhti yetu, mama yetu, mke wetu, binti yetu ambaye ni mwanamke, anasema analabi kwa sauti ambayo pengine anaisikia yeye au anamsikizisha sahiba yake aliyoko naye. Tumefahamikiana? Pia anatoa sauti lakini ndogo. Lakini wewe mwanamume shekhe, nionyeshe uume wako kwa sauti. Baadhi ya wanaume ukitaka mjua ule uume wake, ikiwa yuwashaja Barcelona ama Real Madrid, iangalie shekhe likifungwa bao. Hey. Akiwa ankai waruka alhabib, akiwa nini? Ankai waruka alhabib. Tukiwa naye umra sema taratibu tu, labbaik allahumma. Shekhe, tukuona juzi shekhe ukishangilia, sauti tunaisikia mpaka majirani wapata habari. Hapa ambapo Mtume ansema kuwa enua sauti shekh, endelea tu kuleta talbia. Ukimsikia mwenzio aleta talbia, labbaik allahumma labbaik, hata kama humjui, hata kama hayuko kwenye msafara, na wewe shekhe labbi. Unaelekea Mina kabla ya dhuhuri. Ukiwa Mina swali ya dhuhuri, alasiri, maghrib na isha pamoja na alfajiri ya tarehe 9 Dhulhijja. Hapa twazungumza yomu tarwiya ambayo ni tarehe 8. Swala ambazo ni rakaa 4 zinaswaliwa rakaa mbili mbili. Pengine utaniambia kwa nini? Twakwambia ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyofanya. Waonaje ukimswalia Rasulullah?
Jambo ambalo Mtume amelisema na amelifanya hakuna tena cha kwa nini, au sivyo alhabib? Mtume asema sallu kama raaitumuni usalli, lala Mina. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Hapo fanya ibada, leta dhikri, omba dua Mina, soma Quran. Wacha kuzungumza shekhe maneno ambayo hayamridhishi Allah. Mwenyezi Mungu atusamehe. Nasemaje Mwenyezi Mungu? Nakumbuka ndugu zanguni, na mimi nazungumza haya kwa sababu huu ni ugonjwa. Tulikuwa haji, tukaenda kuwatembelea baadhi ya ndugu zetu ambao watoka sehemu fulani East Africa. Katika nchi hiyo kulikuwa na vyama viwili, kimoja kinaitwa NAK na kingine kinaitwa KANU. Watu wankuja haji shekhe kwenye hema, watu washindana. Sijui wanifahamu ndugu yangu, watu watasema wazungumza siasa. This is not politics. Hii si siasa alhabib. Wao ndio wameileta sehemu ambayo haitakikani. Leta dhikrullah, mtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi, omba dua, lia alhabib, soma Quran. Ukiwaona watu wazungumza maneno ambayo si sawa, billati hi ahsan, waambie jamani, haya hapa si pahala pake. Huondoki Mina mpaka baada ya alfajiri kuelekea viwanja vya Arafa, baada ya jua kutoka, isipokuwa kwa wenye dharura. Unaendelea na talbia. Siku ya pili inayofuata yaumu tarwiya ni tarehe 8. Siku inayofuata sasa ni tarehe 9. Ndugu yangu, hii ni siku tukufu sana. Mambo ya kufanya tarehe 9, hii ni yaumu Arafa, siku ya Arafa. Baada ya kumaliza kuswali alfajiri hii tarehe 9, utaelekea viwanja vya Arafa, huku ukiendelea na talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Allah, raha si raha alhabib. Abu Sama kuja kutoka Kenya, fahimu bia. Alhamdulillah ala salamatkum ya Sheikh. Jamani, ameingia jana, leo kuja darasani bwana. Neema si neema hiyo, au si neema hiyo shekhe? Shekhe, sisi tuko sehemu tumefinikwa na malaika, tuko sehemu ambapo ala bidhikri llahi tatmainu alqulub, kwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu nyoyo hutulia alhabib. Unaelekea viwanja vya Arafa, ya Allah, huku ukiendeleza talbia, labbaik allahumma labbaik. Sheikh, ya Allah, ile Arafa itakupa picha ya ajabu alhabib. Ikiwa uko sehemu ya juu, utaona watu chini kama mdudu tungu, mdudu chungu, watu wote ihram moja shekhe, watu weusi, weupe, wekundu, wote wamevaa nguo aina moja alhabib.
Mzee, kijana, mtoto, wote wanalabi. Si mfalme, si raisi, si amir, si mwananchi wa kikawaida. Allah, Sheikh, utaona mtu kiwete ama hujaona alhabib, utaona mzee kiasi ambacho utafikiria rukuu, kumbe amerukuu kwa sababu ya umri, ameinama, hainuki tena, analabi. Ukifika huko pia unaweza kuleta takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sehemu ya Arafa ni sehemu ya ajabu. Hakuna siku anaonekana Iblis. Nimesemaje? Hakuna siku anaonekana Iblis ni mnyonge kabisa kama siku ya Arafa. Anaona hawa watu wote nilivyofanya bidii kuwafanya wafanye maasi, maovu, mabaya, madhambi. Allah anawaambia malaika, ishhadu anni qad ghafartu lahum, shuhudieni, anawaambia malaika, leo hii nishawaghufiria hawa mahujaji. Kul Allahu akbar. Sheikh, Iblis ana hajui afanye nini. Miaka yote niliyomfanya huyu aingie kwenye maasi, leo Allah anawashuhudisha malaika kwa kuambia ishhadu anni qad ghafartu lahum. Ewe ndugu yangu, popote ulipo, ikiwa una uwezo wa haji, fanya haraka ya kufanya haja. Arafa, maulama wamejitahidi kwa kusema kwa nini sehemu ile inaitwa Arafat. Sisi hatukuingilia katika uwanja huo kwa sababu kila maulama wameeleza sababu. Sisi kusema hii ni sehemu tukufu na watu wanakutana siku tukufu ya Arafa. Ni eneo kubwa ambalo limewekewa alama maalum na mipaka yake. Eneo lolote la Arafa ni sehemu ya kusimama. Muda wa kusimama Arafa huanza baada ya zawali, kutenguka kwa jua baada ya dhuhuri. Baada ya dhuhuri sasa zinaanza ibada za Arafat. Tumefahamikiana kwa nini watu wanatoka mapema asubuhi? Kwa sababu ya izdihamu ya mabasi, au sivyo? Ili adhuhuri wao washafika pahala pale. Wakishafika Arafa wanasali adhuhuri na alasiri kwa kuziunganisha na kuzikufisha, kuzisali raka mbili mbili badala ya nne. Wakati wa dhuhuri kwa adhana moja na ikama mbili, kunaadhiniwa dhuhuri, watu wanasali rakaa mbili za dhuhuri, halafu kunakimiwa wanasali swala al-asri rakaa mbili. Katika hii siku ya Arafa hakuna swala ya sunna itakayosalia kablia au baadia. Ukiweza kuziswali jamaa kama uko karibu na Masjid Namira ni vyema, la haiwezekani unaweza kuswali peke yako au pamoja na kundi ulioambatana nalo. Baada ya swala Muda wa kuanza kusimama utaanza kwa kuelekea kibla, kunyanyua mikono juu na kuanza kuomba. Dua bora ya kuomba ni dua ya siku ya Arafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha aliposema dua bora kabisa ni dua ya siku ya Arafa. Na dua bora niliyosoma mimi na mitume iliyopita ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unakithirisha kusema hivi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unapokuwa Arafa unaileta kwa zaidi hivi, unaleta dua, unamsabih Mwenyezi Mungu kwa kusema subhanallah, unamkabir Mwenyezi Mungu kwa kusema Allahu Akbar, unaleta tahlil kwa kusema la ilaha illa Allah, na unamsalia Rasulullah, unasoma Quran, unaleta dua. Unaanza kwa dua unazozijua kwa lugha gani? Kwa lugha ya Kiarabu. Halafu Sheikh, unaanza kuleta dua kwa lugha ambayo Allah amekutunuku nayo, nayo ni lugha ya Kiswahili. Una matatizo yoyote, una shida zozote, una tabu zozote, bali una madhambi unayoyakumbuka na ambayo hukuyakumbuka, wa kuliliwa ni nani? Wa kuomba maghfira nani? Allah. Anaendewa mmoja katika waja wema, anaambiwa katika siku ya Arafa, wafikiria katika umma wote huyu nani aliyehasirika, nani aliye ambaye anataondoka patupu? Asema yule ambaye yuwadhania, sikiza vizuri alhabib, yule ambaye yuwadhania kuwa Allah hakumghufiria, huyo ndio ambaye amepata hasara yaumu Arafa. Salie Rasulullah, amwambie wafikiria nani katika hawa ambaye pengine amehasirika, ametoka patupu? Asema ni yule ambaye adhania imempitikia kwenye akili yake kuwa hakughufiriwa. Kuwa na yakini unapokuwa Arafa kuwa Allah Arrahman Arrahim Alghafur Alwadud amekughufiria. Kumbuka kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba kwa siku nzima siku ya Arafa, tokea muda wake ulipoanza mpaka ulipomalizika. Mtume amesimama yuwaomba tu, ameelekea kibla. Sheikh, Mtume Muhammad Allahumma salli wa sallim alayhi amekufiriwa madhambi yake yote yaliyopita, yaliyotangulia, yatakayokuja, fasiri utakavyo, sijui nifahamu. Na yusimama Arafa Sheikh, toka dhuhuri mpaka maghrib, Mtume yuomba tu, ya Allah. Siku Sheikh kwenda watu kufanya dhihaka huko, siku ya watu kwenda kuzungumza upuzi. Ukiweza kusimama na kuomba ukiwa katika mlima ya Rahma na huku ukielekea kibla ni bora zaidi. Haikuwezekana, omba sehemu yoyote ukihakikisha umeelekea kibla, ila usielekee mlima wa Rahma. Siku zote Muislamu anapokuwa yuwaomba yuelekea kibla. Sijui nifahamu ndugu yangu, ni ubora kuomba dua unazozifahamu moja kwa moja kutoka moyoni mwako. Si lazima kutumia Kiarabu, unaweza kuomba kwa lugha yoyote. Kwanza unaomba dua kwa lugha ya Kiarabu. Kuna dua ziko kwenye Qur'ani, au sivyo?
Au sivyo? Umekuja na dua zako siku hizi shekhe, na ukitaka ikiwa wenda haji tuambie wazitaka, tutakupa dua ambazo ziko katika Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu na maana yake Kiswahili, na dua za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Kiarabu na maana yake Kiswahili. Halafu zungumza na Allah utakacho. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wajua ukaribu wa Mwenyezi Mungu shekhe. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ukichoka kuomba dua, endelea na talbia. Ukichoka na talbia, endelea na dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa majina yaliyothibiti ndani ya Qur'ani. Ukichoka endelea na tasbih, subhanallah, endelea na tahlil, la ilaha illa Allah, endelea na tahmid, alhamdulillah. Hii ndiyo siku muhimu ya hija. Bila ya Arafa huna hija. Hivyo jitahidi kujiepusha na mambo yote maovu yatakayoweza kuharibu hija yako. Omba maghfira na tauba, omba maghfira na tauba sana siku hii. Pengine mtu atauliza, sasa wewe wasema omba tauba na maghfira, nini tofauti? Au sivyo? Tauba, maana ya tauba ni arrujuu ila Allahi baada maasiyati Allah, ni kule wewe unaporudi kwa Mwenyezi Mungu, ushafanya maasi, warudi kwako. Warudi kwa nani? Astaghfirullah, warudi kwa Allah. Almaghfira, sasa umwambie ya Allah nighufirie, hakuna mwenye kunighufiria isipokuwa wewe peke yako Allah. Na unapomwomba Allah maghfira, kuwa akusamehe, kuwa na yakini kuwa Allah ananisamehe. Omba maghfira na tauba sana kwa siku hii, usichoke kurudia na kurudia, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna siku ambayo Allah huwaacha huru waja wake na moto kama siku ya Arafa, kwani siku hii Allah huwa karibu na waja wake, huku akiwaambia malaika. Allah anawaambia malaika, wanataka nini watu hawa? Ya Allah, sallu ala rasulillah. Allah anawaambia malaika, wanataka nini hawa? Nani asema hivyo? Al-Alim Al-Khabir. Iblis asimchezee mwanadamu akili akamwambia leo madhambi yote uliyofanya haya. Allah ni Al-Ghafur Ar-Rahim. Kwa sisi ambao tutakuwa hatuko haji, ni sunna kufunga yomu Arafa. Ama kwa yule ambaye yuko haji si sunna, wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufunga siku ya haji. Baadhi ya masahaba walitia kama walishuku, Mtume akapelekewa maziwa akayanywa, kuonyesha kuwa siku za hija Arafa si sunna kufunga. Kwa wewe na mimi ambao pengine tutakuwa hatuko hija, yomu Arafa ni sunna kubwa kufunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufunga siku ya Arafa alipokuwa akitekeleza ibada ya hija. Wakati umekuwa ni mwingi, panapo majaliwa, darsa ijayo tutazungumza utukufu wa yaumu Arafa Na kumaliza ibada ya hija. Qulu insha Allah. Alhamdulillah, qulu alhamdulillah. Alhamdulillah ala salama Sheikh Abdul Nasir. Sijekawa tumekuhusudu, tumekutaja sana kwenye darsa leo. Narudia ndugu zangu Waislamu, wakati umekuwa ni mwingi. Darsa ijayo, na sio nafanya kampeni kuwa uje, ni muhimu sana ndugu yangu uje, kwa sababu tunataka kuizungumza siku tukufu duniani. Tunasemaje? Tunataka kuizungumza siku tukufu ambayo ni tarehe 9 ya Dhulhijja, yaumu Arafa, halafu ikifuatiwa na yaumul Eid, yaumu Nahar, siku ya kuchinja na utukufu wa kuchinja. Halafu tutaeleza na ayamu tashriq ambazo ni tarehe 11, 12 na 13 za baada ya Eid, ambazo zinaitwa ayamu tashriq. Tumuomba Allah kama alivyotukusanya pahala hapa, tumuomba atukusanye pamoja janna, atukusanye sisi na wazazi wetu, wake zetu, watoto wetu na jamii ya umati Muhammad. Tumuomba Allah atughufirie madhambi yetu, madhambi tuliyofanya kwa udhahiri na tulioifanya kwa usiri. Na tumuomba Allah kila aliye na tabia ya kujisifu anapofanya madhambi, ya Rabbi msamehe na muondolee tabia ya kujisifu katika maasi. Katika madhambi makubwa ni mujahara, ni mtu kufanya madhambi ambapo kuwa Mwenyezi Mungu amemsitiri, halafu akakaa mbele ya watu akawa yuwasema jinsi alivyotenda yale madhambi. Tumuomba Allah kila ambaye ana uwezo wa haji na hajafanya haji, ya Rabbi mpe ilhamu, msahilishie afanye haji. Na kila ambaye hana uwezo, ya Rabbi tukuomba, anta alghani, anta aljabbar, anta almutakabbir, anta alqadir, mpe uwezo ambaye hana uwezo aweze kufanya ibada ya haji. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al alhazna idha shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma sahhil lana ma nurid ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Jazakallah Sheikh Zaid Bashir. Nafikiri mtakuwa mmeshafahamu yaliyoendelea katika darsa hii ya Hajj, na tutaendelea katika darsa hii inshallah na Sheikh Zaid. Itakuwa tarehe 2 atamalizia ilichobaki tarehe 2 mwezi wa 9. Kwa wale Wote ambao wanaenda haji pia wahudhurie ili muweze kupata maelezo zaidi yatakayobaki katika mambo ya haji. Na pia hiyo siku wale ambao watakuwa wanasafiri tutafanya mpangilio wa safara, kama ni wataondoka na basi ama kuna jamaa wanaondoka, tutaondoka pamoja inshallah. Tutapangilia katika siku hiyo tarehe 2 mwezi wa 9 inshallah. Kwa hivyo tuwashukuru kwa yote tuliyosikia na tufunge darsa kwa sasa. Jazakumullah khair.